Kinachowafanya mabinti kuwa hivyo ni hizi tamaa, ni tamaa tu, lakini unakuta hana upendo na huyo mtu.
Mm. Ah, lakini kwa
Ndio maana mabinti wengi wenyewe wa baba, unakuta ana mbaba na kijana.
mm, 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 mm.
Kijana ni wa malengo, mbaba kutumia tu hela zake kunipeleka mfano sehemu kama Fun Retreat, Grand Melia.
Mamalengo. Yeah. Mm, mm.
Kijana kama wewe nikikwambia utaniambia okay, twende, lakini nitapanda daladala. Lakini yule mbaba atakwambia okay, nakufuata.
Kabisa. Ana drive.
Ana drive, sometime anakuitia in drive hivyo, Bolt hivyo, kitu kama hicho.
Mm. Ah, kwa hapo nilichokuja kugundua kwangu mimi sasa, watoto wa 2000 mnapenda maisha mazuri, mnapenda luxuries, hamtaki shida.
Yeah. Hatutaki kuteseka.
Mm. Lakini unasikia siku hizi na sisi baada ya kuona hivyo tumeamua kutafuta wamama mshangazi.
Yeah.
Kwa hiyo ni inakuwa sasa ni kukomoana. Lakini sasa umeongelea hicho ni kitu kizuri. Na kuna kitu kingine nataka ni nanilio sasa nifahamu kutoka kwako. Umesema unatamani kuja kufanya biashara nini, ni malengo yako baada ya chuo?
Sio malengo baada ya chuo, ni malengo
Malengo yako baada ya chuo sasa, baada ya kutoka hapa Makumira, wewe una malengo gani?
kuendeleza biashara nilionayo.
Na una biashara sasa hivi unafanya, unaweza ukaniambia au ni siri?
Yeah. Ni biashara ya nguo, ni biashara ya nguo ya nguo za kike na za kiume ni baadhi, sio zote 'cause
Biashara ya nguo za aina gani? Mm. Ah. Kwa hiyo na mimi naweza nikawa mteja wako sasa.
yeah, unaweza ukawa mteja kwa nguo baadhi, sio zote, kwa maana nguo za kiume zipo juu tofauti na za kike.
Mm. Mm. Ah, kweli.
Kwa hiyo za kiume ukihitaji ni nguo baadhi kama nguo za ndani, vitu kama hivyo, naweza nikakuletea, ila ukaja ukaniambia viatu, sijui viatu, mara mashati au yapo juu, ni tofauti na nguo za kike.
Mm. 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 Aha, sawa. Kwa hiyo lengo lako kubwa hasa ni wewe kuendeleza biashara yako.
Ndio.
Hauna mpango labda wa kusema uendelee na masomo
Eish, hapana, nitaendelea baadaye,
kwa sasa, ni biashara.
nitafute hela kuja kujiendeleza baadaye na hayo masomo.
Mhm. Na kwa sababu umesema huna mahusiano, kwa hiyo nilitaka nikuulize, je, ina maana kama ungekuwa na mahusiano ungekuwa ni muda mzuri sasa wewe kufikiria masuala ya namna kwenda kuishi na mtu wako?
Bado kuishi bado sana.
Bado.
Yeah.
Ukiangalia angalia hivi unapisha uchaguzi au mitano tena
Yaani mitano tena,
mpaka 2020 na ngapi au 30 na ngapi?
30
Unadhani hapo tutakuja kula ubwabwa kabisa?
hapo mnakuja kabisa
Tutegemee mazuri.
kabisa.
Sawa. Na ni aina gani sasa ya mwanaume ambayo wewe unakuwa naye na kuolewa naye? Yaani mwanaume gani kwako wewe, una vigezo gani wewe kama Noreen unaweka kwamba sasa this is my man, huyu ni mwanaume ambaye natamani mimi kuolewa naye, awe hivi hivi na hivi.
Hapo unaposema vigezo vya mwanaume yeyote kwa naye, hapana.
Mm, mm,
Yaani vitu vya mahusiano, mwanaume unatakiwa kuja kuishi naye, hivyo ni vitu vya kumkabidhi Mungu.
mm, mm.
Mungu ndo anajua kila kitu. Kwa sasa siwezi sema oh, nataka mwanaume mrefu, mara mwenye ndevu, mara mwanaume mwenye kitambi.
Mm, mm, mm.
Kwa sasa siwezi kusema chochote, namkabidhi tu Mungu.
Sawa. Lakini kuna ile wengine, nataka mwanaume mwenye hofu ya Mungu, nataka mwanaume wa hivi. Kwa wewe yeyote Mungu atakayekuletea ni huyo.
Nimeshasema namkabidhi Mungu katika hilo swala.
Mm,
Kwa hiyo lazima Mungu atanipa mtu ambaye ana hofu ya Mungu.
mm. Wa kufanana naye.
Yeah.
Hujataka kuongea watu wakajiangalia bwana na vigezo vyao wakasema naweza nikafit kwa Nora. Ni bado maombi tu.
Ni maombi tu.
Sawa bwana, swali la mwisho la kizushi. Kuna role model mtu unayemfuatilia ambaye anakuinspire?
Yeah, wapo.
Wapo kama wangapi?
Yaani kwanza role model wangu wa kwanza babangu mzazi.
Mm. Babako mzazi.
Yeah, huyo ndo role model wangu wa kwanza
Mm. Anakuinspire sana?
sana sana sana.
Aha, najua mzazi. Sasa tutoke kwa mzazi, watu wengine labda kama kuna celebrity ama nani nani hivyo.
Mtu mwingine anayeni inspire ni Ben Carson.
Mm. Ben Carson.
Yeah.
Mhm.
Kutoka kwa yule kaka, yani the way yani anavyofanya vitabu vyake nilivyosoma, kitu kikubwa nilichojifunza pale kutokata tamaa.
Mm. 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 Kutokata tamaa.
Yeah.
Vitabu vyake una nanilia sana.
Yeah.
Sio yule aliyosema alioandika kitabu cha Gifted Hands, au sio?
Yeah, Gifted Hands.
Ndio.
Ndio.
Mm. Umekisoma vizuri na kimekubadilisha kwa namna fulani au nyingine.
Kabisa. Yeah, of Course.
Unapenda kusoma vitabu?
Sana.
Ha, vizuri. Mimi mwenyewe napenda kusoma vitabu. Sasa na swali kidogo pia hapo. Ni vitabu gani ambavyo wewe kidogo vimekubadilisha au vimekushape na unaweza ukawaambia hata vijana wenzio waweze kuvitafuta wavisome wapate maarifa kidogo?
Kitabu kwanza cha kwanza ni hicho chenyewe cha Ben Carson, Gifted Hands.
Yeah. Sawa sawa.
Kile kitabu ni kizuri, kizuri, kizuri sana.
Mm. Mm.
Na ukisoma kile kitabu unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kitakubadilisha in short.
Mm. Kinabadilisha. Kitabu cha pili labda kwa ufupi tu.
Kitabu cha pili labda ni cha Tony Kapola, vitabu vya Tony Kapola.
Tony Kapola. Yule pasta.
Yeah, sana.
Unamfuatilia pia? Maana unaona yule pasta mabinti wengi mnampenda sana kwa ajili ya nini? Mada zake.
Mada zake, the way anavyotufundisha, yani anatubadilisha.
Mm. Mm. Kwa namna moja ama nyingine. Sawa. Kwa hiyo umesema Ben Carson role model wako. Kwa jinsia yako sasa, kwa labda wanawake, mabinti ambao wanakuinspire nje na ndani ya nchi.
Kwa mabinti
Mm.
wapo wengi.
Mmoja tu ambaye una huyu natamani kuwa kama yeye siku zijazo.
Nifa
Nifa mfanyabiashara yule.
ya mfanya biashara, cause before pia nimekwambia na mimi napenda biashara.
Sawa sawa. Kwa hiyo una wish siku moja ufike sehemu ile aliyopo Nifa.
Yeah.
Aha, nashukuru. Sasa kwa kumalizia, unawashauri nini vijana wenzio hasa katika swala zima la mahusiano? Hapo tu. Mm.
Ninachoshauri vijana wenzangu kwenye swala la mahusiano
Eh. Mm.
ni wawe tu na watu sahihi.
Wewe na watu sahihi.
Wajitahidi kutenga muda wao, yani kumpa muda wako. Kama ni kwa binti, jitahidi kumpa muda mwanaume ambaye ni sahihi kwako.
Mm. Sawa. Mm.
Sio unakuwa na mwanaume only yeye anataka vitu vyake, but wewe mfano ukimwambia nataka kufanya business fulani, ni support mfano financially, hataki.
Mm. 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 Mm.
Lakini ukija kwenye mfano yeye anataka kwenda kufanya mambo yake, mfano anataka needs zake, nahisi unanielewa.
Mm. Na nimekuelewa vizuri kabisa.
Yeah, yeye ni anakuwa ni wa hivyo vitu tu, lakini ukimwambia mfano mambo ya financial ni support kwenye biashara, inakuwa ngumu.
Mm. Mm. Huyo mwanaume sasa ambaye hakusapoti, si ndio? Sasa umeongea kizuri. Na hapo hapo kwa kuongeza kidogo kwenye mahusiano na nyie wadada mnakuwa mnaofa nini? Ukiachana na hicho kitu ulichosema ni needs, kwamba labda mwanaume anahitaji hivi na hivi. Actually tunajua hivyo. Sasa sisi vijana damu inachemka. Tunaingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kitu kimoja tu, sex, si ndio?
Yeah.
Mara nyingi inakuwa hivyo. Je, achana na hicho sasa. Watoto wa kike au wenyewe wasichana mnaofa nini kwenye mahusiano?
Kwa watoto wa kike sana wanachopenda kwanza kwenye mahusiano, ukitoa hizo financial, wanachotakaga pia mwanamke anapenda attention.
Mm. Mm. Yeah. Tension.
Yeah, ndio kitu mwanamke anapenda sana. Ukishampa attention, yani anakuwa ready for anything.
Mm.
Wanawake wanapenda sana attention.
Sawa, nimekuelewa vizuri. Je, tupo kwenye mahusiano, wewe kama binti au kama mwanamke unachangia nini kwenye mahusiano? Kwa sababu mwanaume ande ile baby, unampigia simu baby, nataka hela ya kusuka, nataka hela ya kucha, sijui nataka ni vitu vingi. Wewe kama mtoto wa kike uachane sasa na sex hivyo, una kitu gani cha kuofa kwenye mahusiano ambacho unasema yes, this I can do to my man?
Sexy, kitu ambacho mimi nilikuwa nafanya before kwa my man kabla ya kuachana naye,
Mm. Ndio?
nilichokuwa nafanya ni kumsapoti, kumtia moyo, kutokumkatisha tamaa, hivyo tu.
Mm. Sawa. Mm.
Yani alikuwa akiniambia no no, I want to do this, namwambia you can.
Mm.
Akiniambia I want to do this, you can.
Mm. Mm.
Na mimi nachofanya ni kumwombea tu,
Kumwombea mawazo.
na hivyo kushauriana hivyo, I want to do this, kama kinafaa namwambia do it, kama hakifai namwambia embu stop for a while, then tuangalie baadaye.
Mm. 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 Sasa umeongea vizuri, kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwa na mahusiano kumbe. Sasa kama unajitafuta, ina maana kuna kupigiwa maombi kama hivyo na vitu vingine. Kwa kumalizia sasa, mwisho kabisa, ni kitu gani mtu akija kwako hata kikosa, yaani ghafla tu nikafungua mlango ndani kwako mapema, hicho kitu nitakiona. Sasa kwenye vyakula.
Kwenye vyakula
Mm.
mchele.
Mchele au unapenda wali?
Yeah.
Na kwenye spray labda uturi uturi nini manukato
Manukato nakutana nayo kama yote, kwa maana napenda pia urembo sana sana sana.
kama yote. Unapenda urembo. Na kweli na unaonekana. Basi bana, nashukuru nilikuwa na Norin hapa, tumeongea kwa ufupi mambo mengi kuhusiana na maisha ya vijana. Ametoa ushauri hapa yeye, ameongelea kuhusiana na vitabu ambavyo amevisoma na ameona vitawasaidia vijana wenzie. Amesema hapa ndoto zake, anatamani kuja kufanya biashara na mambo mengine mengi. Natumaini kijana umejifunza na umepata kitu hapa kwa namna ambavyo tunapaswa kuishi kwenye maisha, kwa namna ambavyo tunapaswa kuwa kwenye mahusiano yetu na vitu vingine vingi. Ulikuwa nami Frank Wihanji kwenye NGV Next Generation Voices na kuaga bye bye. Karibu, like, comment and share.